Muulizaji anasema, ikiwa mwanamume ameamua kumuoa mwanamke mjane kwa makubaliano amuoe kisiri kwa ajili asijue mkewe kama kaoa kwa muda maalumu mpaka atakapoamua kumwambia mkewe, je, inajuzu? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba ndoa ya siri inajuzu, lakini ni makruh, yani inachukiwa. Kusihi ndoa hii ya kisiri inasihi kwa masharti ya ndoa, yani yapatikane masharti yote ya ndoa, nayo ni kuwepo wali, yani idhni ya wali, na yawepo mahari na mashahidi, na mashahidi kwa uchache wanaweza kuwa ni wanaume wawili, na sharti ya mwisho ni ridha ya mwanamke. Kwa hivyo yakiwepo masharti haya mane, idhni ya wali na mahari na mashahidi kwa uchache watu wawili wanaume, na ridha ya mwanamke anayeolewa, basi ndoa itasihi, isipokuwa ni makruh kama itafanywa siri. Ama kusihi ni sahihi na kujuzu inajuzu, isipokuwa wanasema ni makruh kufanywa siri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamuru ndoa itangazwe, kusema sallallahu alaihi wasallam, alinu nikah, itangazeni ndoa. Kwa hivyo ndoa inatangazwa ili iwe tofauti baina yake na uhusiano uliokuwa si wa kisheria baina mwanamke na mwanamume. Kwa hivyo huyo mume anapaswa baadaye aitangaze ndoa yake, hususan mkewe anapaswa baadaye amwambie, kwa sababu pana suala la haki za mke. Ikiwa ataanza kupanga zamu, lazima mkewe ajue. Na vile vile kuna haki nyinginezo, ikiwa Mwenyezi Mungu kamkhtari mmoja katika wao, patakuwa pana haki ya mirathi, lazima ijulikane vile vile nani mwenye kustahiki. Kwa ujumla, inapasa baada ya muda lazima aitangaze hii ndoa, lakini mwanzo kama akifanya siri, ndoa ile inasihi ingawa ni makruh kwa kauli ya jumhuri ya wenye ilmu. Wallahu a'lam.